Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa siasa zinaendelea kushika moto, ambapo sasa yule ambaye ni gavana wa Siaya, anamzungumzia Mheshimiwa James Orengo, amejipata kona mbaya. Hii ni baada ya gavana huyo kuonekana kutishiwa kwamba ataweza kuondolewa ama kufurushwa kama gavana wa Siaya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba James Orengo alifanya makosa makubwa sana ya kuweza kumshambulia Rais William Ruto wakati ambapo anajua vizuri kwamba Ruto anafanya kazi na Raila Amolo Odinga. Na taarifa hizo pia zinaeleza kwamba James Orengo amekuwa mstari wa mbele wa kuendelea kumkosoa Rais William Ruto kuhusiana na uongozi wake, ambapo Orengo amesema kwamba hata kama yeye yuko ndani ya chama cha ODM ataendelea kumkosoa yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba tayari Ruto na Raila Amolo Odinga walikubaliana kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na ndio maana sasa viongozi hao wawili wanatofautiana pakubwa. Anazungumzia Raila Odinga na James Orengo, na sasa huenda kuna njama ambayo inapangwa ya kuweza kumwimpeach yule ambaye ni Mheshimiwa James Orengo kutokana na msimamo wake mkali ambao ameendelea kumkosoa Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba James Orengo alifanya kazi chini ya serikali ya Moi, na kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitaweza kumtisha ama kuweza kumshtua yeye kuendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto. Lakini kwamba ama kumbuka kwamba mtazamaji, ni kwamba huyu huyu Orengo tu pia alikuwa mstari wa mbele wa kuweza kumimpeach yule ambaye ni naibu governor huko maeneo ya Siaya, na wale ambao wanasema kwamba huenda yale ambayo yanamfanyikia Orengo ni malipo ambayo aliweza kumfanyia yule ambaye ni naibu governor wa Siaya. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, James Orengo anafaa kuimpeachiwa kwa sababu ameweza kumkosoa Ruto, ama unaona kwamba hilo haliwezekani?